Muhammad ndio kaja na Uislamu, kautoa wapi? Yeye ndio kauasisi. Na ushahidi kwamba yeye ndio kauasisi Muhammad Uislamu nitakupa. Inakuja swali. Ina maana hapo katikati kabla ya Qur'ani watu walikuwa wanaabudu vipi? Walikuwa waabudu. Ina maana kabla Muhammad ibada ilikuwa hamna kabisa.
Zilikuwepo.
Kama ilikuwa walikuwa wanaabudu kwa mwongozo upi? Mwongozo ulikuwa ni upi? Maana Qur'ani kaja na Muhammad. Ina maana mwongozo wao ulikuwa ni upi? Ndio maswali ya msingi kujiuliza kama ni Muislamu, jiulize maswali kama hayo. Ina maana kabla Muhammad kuja na Uislamu na maelekezo kwenye Qur'an na hadithi, ina maana kipindi chote hapo katikati watu walikuwa waabudu Mungu.
Walikuwa wanaabudu kama walivyokuwa wanaabudu akina Musa au walivyokuwa wanaabudu Yesu wanavyosema.
Tumeona alivyokuwa anaabudu akina Musa akina Yesu ni tofauti na Muhammad alivyokuja, ni vitu viwili tofauti kabisa.
Anasema wote walikuwa wanasujudu, wote walikuwa wanatawaza kabla Yesu aliwatawaza wanafunzi wake, kwa hiyo walikuwa wanatawaza kabla ya ibada, na wote walikuwa wanaitana kama vile wanavyosemaga wanavyoitaga na kwa azana. Yaani na kina Musa nao walikuwa wanaitana vile vile. Wote walikuwa wanafanya nini? Wanasujudu vile kugongesha nani chini. Kwa hiyo ndio huo Uislamu wenyewe.
Hivyo ndio nimekuambia ni vitu vya kupachika ili Uislamu uonekane dini ya Mungu.
Walikuwa wanazikana bila majeneza.
Kwa hiyo kuzika ni vitu vya kimwili, zika bila jeneza, zika na jeneza, zika tupa tupo lini, ni sawa tu, ile ni mwili tu, roho ishaondoka. Hiyo sio hoja ya msingi kwenye dini. Lakini habari ya kutawadha, Uislamu leo zama anatawaza, ule ulikuwa ni utaratibu ambao walikuwa wanafanya Wayahudi ili wasiweke vumbi kwenye nyumba ya nini, ya ibada yao, kwa sababu walikuwa ni vumbi tupu kule. Watu wanavaa na watu hawana viti kama leo, wanakaa kwenye mikeka na mazulia ya kipindi hicho. Wako porini na umetembea na makubazi, watu wanakaa na nguo zao zinachafuka. Ustaarabu tu, civilization, wakaamua wananawa miguu. Hizo kama ni agizo la Mungu la ibada la rohoni, wala husiani. Ni utaratibu tu kama unavyoona unaingia kwenye nyumba yako unavua viatu ama unanawa, ni utaratibu wa kawaida, wala haikuwa agizo la Mungu.
Wanasema mbona Musa aliambiwa vua viatu mahali unaposogelea ni patakatifu. Kwa hiyo kwa kumaanisha kwamba unaposogelea sehemu takatifu lazima uvue viatu, tofauti na Wakristo ambao tunaingiaga na viatu, tunafika tunakaa kwenye mabenchi.
Kuna ushahidi mwingi wa hadithi na vitabu sikuja navyo. Muhammad alikuwa na swali na viatu. Hakuna andiko lolote ndani ya Qur'an. Waulizeni mashehe wote, hata Waislamu wa kawaida wasiojua chochote. Waulizeni kwanza kwenye sura Al-Fatiha, sura ya kwanza hadi sura An-Nas, sura ya 112 ya mwisho. Waulizeni aya gani au dalili tu ambao mnaelekezwa mvue viatu wakati wa ibada. Wewe ulize siku nyingine simulizi. Naomba aya ama dalili kwenye Qur'an mnayoagizwa mvue viatu wakati wa ibada. Ila kuna hadithi nyingi Muhammad alikuwa na swali na viatu. Tena siku moja sahaba akamuuliza Mtume, umeingia na viatu umesahau? Akamwambia mimi sijasahau, wewe ndio umesahau vua viatu. Mimi hivi ndivyo Mola wangu alivyonielekeza kuswali na viatu. Sasa wao kitendo cha kuweka ustaarabu tu wa kawaida, sababu kwenye msikiti hamna viti, wanaweka mikeka na majamvi na wanavaa nguo nyeupe makanzu.
Ndio.
Ustaarabu tu wa kawaida, wakaona wavue viatu wanawe miguu, lengo na nia wasichafue eneo wanalokwenda kukaa ili nguo isichafuke. Hiyo ndio point ya msingi.
Okay.
Hiyo ndio lengo tu. Hakuna aya wala hadithi inawaambia mvue viatu, haipo. Ni ustaarabu tu wa kawaida kabisa. Kwa sababu anavaa kanzu nyeupe na mtu ana vumbi lake ametoka huko na miguu michafu na nini, hasa akiweka pale uchafu akaubandika kwenye lile zulia na mtu akikasa anachafuka.
Ndio.
Hiyo ndio ni ustaarabu tu, lakini sio sehemu ya dini wala sehemu ya imani. Maana usafi unaotakiwa ni wa rohoni, sio mwilini.
Okay.
Havihusiani kabisa na dini. Sasa hivi ni vitu ambavyo Muhammad kavipachika pachika. Kwa mfano habari ya Musa anapoambiwa vua viatu, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu. Linakuja swali, kama vilikuwa ni viatu vya miguuni, havitakiwi kuwa kwenye nchi takatifu, Musa alivipeleka nchi gani? Alipeleka nchi gani Musa?
Maana alivitoa pale.
Alipeleka nchi gani? Anaomba mahali unaposimama ni nchi takatifu. Na nchi takatifu sio kwa eneo, ni eneo lote, ni nchi kama Tanzania, nchi takatifu. Ina maana takiwa kukaa viatu. Ina maana Musa alitembea pekupeku baada ya hapo. Kama kweli viatu vya miguuni vilivyokusudiwa pale. Na Biblia imekuwa inatumia lugha ya picha. Lugha ya picha kupeleka ujumbe, anthropomorphism, lugha ya picha kupeleka ujumbe. Alichokuwa anaambiwa Musa, vua viatu vyako pale, ilikuwa viatu vya miguuni. Ilikuwa ni Musa ajitakasa afanye toba. Kwa nini? Musa alikuwa ameua mtu Misri, akakimbia kwenda Ethiopia, Kushi. Lakini kukimbia kule haikuwa na maana Musa alikuwa ametakasika. Mungu kabla kuongea naye, vua viatu vyako, yani maana yake Musa ajitakase. Ni lugha iliyokuwa inatumika, lugha ya picha au lugha ya mafumbo, lakini ilikuwa na maana kubwa. Kwa mfano mtu anapokuambia hivi, simulizi, mtakacha uvunguni sharti ainame.
Okay.
Wewe unadhani kwamba uvunguni analenga chini ya kitanda?
Hapana.
Kuna lugha ya picha anaitumia kwa anataka jambo inabidi unyenyekewe mpole utalipata. Sasa ina maana kwamba sasa alikuwa analenga uende chini ya kitanda, ndio Musa alichokuwa anaambiwa. Hata Joshua aliambiwa vua viatu vyako. Haikuwa na maana viatu vya miguuni.
Ilikuwa na lengo ajitakase ili Mungu aseme naye, maana Mungu alisema na mtu mwenye dhambi. Hiyo ndio maana yake. Kwa utaratibu wa Kiislamu huu ulikuja na Muhammad mwenyewe. Kwa Muhammad unaona moja kwa moja yeye ndiye muasisi na mwanzilishi wa Uislamu na ndiye aliyeasisi ibada ya kwanza ya Kiislamu. Ngoja nitoe ushahidi mwingine sasa wa vitabu zaidi ya 4 vya kudhibitisha hilo kwamba Muhammad, kitabu hiki hapa ni cha kwanza, kinaitwa Historia ya Mtume Muhammad, ule ukurasa wa 17. Kinaandikwa na mwanazuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu, ndio kinachoelezea hii habari ya Muhammad, ukurasa wa 17. Sasa mtu anapokuja anasema Uislamu toka Nabii Musa, huo ni uongo wa wazi, ni ghiriba tu za Muhammad kutaka kupata watu. Hiki hapa kitabu kinaitwa Historia ya Mtume Muhammad, Historia ya Mtume Muhammad, hiki hapa kiandikwa na msomi mwanazuoni mkubwa wa Kiislamu anaitwa Muhammad Abdalla Ridhaa, yuko pale Kenya.
Ndio. Okay.
Ukurasa wa 17 kinasema hivi, na kimeanzia habari ya utumwa ulikuwa kuwaje huku. Kwa mfano habari ya azana hiyo kuitana, hiyo waliiga kwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa na utaratibu wa tarumbeta, ile wanapofika wakati wa ibada zao wanapiga ile tarumbeta wanaitana. Sasa Waislamu na wao walikaa kwenye kikao siku moja, hadithi sikujua nikuja vitabu vya hadithi hapa. Inasema akasema, jamani tuweke utaratibu na sisi wa kuitana. Wakristo wana kengele, Wayahudi wana tarumbeta baragumu, sisi tunashindwa kuwa na muda kuja kwenye swala hatujui, na wakati mambo ya saa kama haya mkononi hayakuwepo, anaangalia tu jua, tufanyeje? Wakatoa mawazo mengi, lakini Bilali akatoa wazo akasema tu tunafanya wito wa swala. Wito gani? Ndio akaanza kufanya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipotoa lile wazo, Muhammad akalikubali kwamba hili wazo lako ni zuri bwana. Basi akaambia Waislamu, jamani, walipokusanyika kwenye msikiti huu, akasema jamani, kuanzia leo msikia wito kama huu, hebu fanya. Bilali alikuwa ni Othman aliyetoa lile wazo. Ila akasema Othman, wewe sauti yako ni ndogo, Bilali ni mtu amepana na nguvu, ameshiba, hebu mfundishe. Akafundishwa. Akaambia Waislamu, mnaposikia wito namna hii, mjue ni wakati wa swala, tunaitana kwa mtindo huu, maana Wakristo wana kengele, Wayahudi wana baragumu, sisi hatuna chochote cha kutambulisha. Wakaweka hiyo kitu basi. Na ndio maana nchi nyingine kama Arabuni kwenyewe kule hamna azana.
Okay.
Yaani Arabuni kwenyewe pale Maka hamna azana. Kila mtu anajua muda wake kwenda kuswali. Huu ni utaratibu waliojiwekea wenyewe, wala sio Mungu. Kitabu kinasema hivi, uzinduzi. Kitabu hiki hapa, bwana simulizi.
Ndio.
Hiki hapa nasema hivi, Muislamu wa kwanza ni mwanamke Bibi Hadija binti Khuwailid, na shahidi wa kwanza ni Bibi Samaya. Muislamu wa kwanza ni mwanamke, kitabu kinasema hivi.
Okay.
Muislamu wa kwanza ni mwanamke Bibi Hadija, shahidi wa kwanza huo, mwanazuoni wa kwanza huo.
Okay.
Twende kwa mwanazuoni mkubwa kabisa ambaye Waislamu wanamtegemea na hata wanafunzi akina Sheikh Shafii, akina Ibrahim Sinani, wote wanatembea katika mafundisho yake.
Ndio.
Na ndio maana vitabu vyake bado vingali vinauzwa mpaka leo. Mpaka leo viko vinauzwa, unaweza ukaviona hivi vitabu vina mwandiko wa enzi za kuchapa zile typewriter.
Okay.
Hii hapa.
Okay, okay.
Ya mwaka 47 vitabu hivi. Kitabu hiki na miaka mingi, miaka 70 kitabu hiki.
Okay.
Anasema hivi. Anasema lakini anaelezea habari ya Muhammad alipokuja kupata utume. Waislamu anasema Muhammad alipewa utume na Mwenyezi Mungu kwenye jango kwenye pango la Hira.
Ndio.
Lakini uongo, wale malaika wala husiki na utume wa Mungu wa Muhammad.
Okay.
Waliompa Muhammad utume ni Waraka na mke wake Hadija, na ushahidi uko hapa. Kitabu hiki kitabu hiki hapa kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, kilichoandikwa na Sheikh Abdalla Swaleh Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya na Zanzibar.
Hicho kitabu cha nani? Okay. Okay.
Hiki hapa kitabu kinasema.
Sawa.
Nasema hivi, kuja utume. Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kishatimiza miaka 40, malaika siku hiyo Jibrili alimdhihirika na kumjuvya kuwa kisha kuwa nabia, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadisia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe maguo, mara akawa anatetemeka na anaweseka kwa homa ya nderema. Maana unaposema homa ya nderema ni kama hali ya kifafa fulani hivi.
Okay.
Leo tunaita degedege. Homa ya nderema ni homa ya degedege, yani alikuwa na degedege kama kifafa fulani hivi.
Ndio.
Mtume akasema, najiofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Kuzuga ni kudanganya. Bibi Hadija mke wake akamdakiza pale pale, akamwambia, wacha hayo, sio atakayokupata wewe, uweze kuchezewa na mashetani.
Wewe unatazama vyema jamaa zako, unachukua mizigo ya watu wasiokuwa wako, unawadhihirisha watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo, unafanya hivi na unafanya hivi. Furahi ndugu yangu, tua moyo wako. Wallahi, wallahi, mimi mkeo naona umeshakuwa mtume. Naona kazi ya usimulizi. Kwa wa kwanza kuingiza mawazo ya Muhammad kuwa mtume alikuwa ni mke wake Khadija. Yeye anasema katokewa na shetani, kamchezea akili zake na kamdanganya kwenye pango la Hira. Ila Waislamu wana itikadi kwamba huyo alikuwa ni malaika Jibrili. Sasa inakuja swali, wakisema ndo malaika Jibrili ndiye Gabrieli, hatuoni mahala popote kwenye Biblia ambako malaika Gabrieli aliwahi kumtokea mtu akamkaba. Ila kitabu hiki kinasema yule malaika alimtokea pangoni akamkaba. Yaani alimpiga kabisa hivi pa akamkaba. Kitabu kinasema alimkaba kiasi kwamba Muhammad aliona kama pumzi inamuishia, kama anakata moto hivi. Alipokuwa amekaba kweli kweli kwenye koromeo. Anasema mara akaambiwa na malaika, soma Ikra bismi rabbik, soma jina la Mola wako. Kisha yule kiumbe akaondoka. Ndio mtume akaja na hali kuchanganyikiwa, akapata degedege, homa ya nderema pana temeka, kisha akafunikwa na maguo. Yule kiumbe hakumwambia yeye ni nani.
Okay.
Ila wale kuja kutafasiri kwamba wewe ni huyo ni malaika Jibrili, ni mke wake Adija pamoja na Waraga. Hasa ni Waraga Badri, au huyo alikuwa ni padri wa Kinaswara huyu ambaye baadaye alikuwa ameasi imani huyu. Ndiye akaja kutafasiri kwamba ni malaika Jibrili. Linakuja swali. Wanadai kwamba malaika Jibrili ndio malaika Gabrieli wa mashehe wa Kiislamu. Linakuja swali sasa. Hatuoni mahala popote ndani ya Biblia ambako malaika Gabrieli aliwahi kwenda kumkaba mtu anampa utume ujumbe wa Mungu, hatuoni. Hakuna ukabana. Kwani malaika akukabe? Kwani lazima utume?
Hapana.
Kwani Mungu akukabe akupige roba mpaka uone pumzi na kuishia? Ndio sababu jamani, Muhammad hivi ni vituko. Mwenyewe amesema bwana aliyenikaba ni shetani na ameniharibu, akili yangu imeharibika na amenidanganya. Mkewe anasema hapana, sio shetani. Na akasema mke wake kwa kitendo hiki, kitabu hiki hapa. Akili msoma kitabu hiki hapa. Anasema tua moyo wako, wallahi mimi naona umeshakuwa mtume. Mnamsikia bibi huyu na mnamsikia nabii huyu mke mama? Yaani wa kwanza kumba wewe ni mtume ni nani?
Mkewe.
Mkewe. Anasema hivi, mtume alipomchukua usingizi alitoka bibi Hadija akaenda kwa ile jamaa yake kwa bwana Waraka bin, huyu alikuwa ni mjomba wake na Hadija, huyu Waraka bin Aufari, padri wa Kinasara. Akamjuvia haya. Yule padri akamwambia utume huo keshapata utume mmeo, bahati yako. Upesi bibi Hadija akarejea. Unaona hivi, huyu kaenda kwa mjomba wake Waraka, anamwambia bwana, alipomhadisia mchezo mzima ulivyokwenda, alivyokuwa pangoni, ameacha moyo wangu amemfunika nyumbani, ana homa ya nderema, anatetemeka kabisa kama kachanganyikiwa hivi. Huyu anadakia sema utume huo, utume huo. Yeye na mtu na mjomba wake, mtu na mpwa wake. Baadaye akamtuma akamuite nani? Mume wako. Akarudi kwa nani? Kwa mume wake. Akamkuta ameshaamka kidogo, ametulia, kile kiwe kimepungua. Akamwambia sasa twende kwa mjomba wangu kamhadithie kilichopata kwenye pango. Hajamwambia kwamba nimeenda kwa mjomba, tumeshajenga kule mimi na mjomba.
Ndio.
Hakumwambia hicho kitu.
Okay.
Kajifanya anazua tu kama hajaenda popote.
Ndio.
Tule kwa mjomba kampa hadithi. Mama akaondoka na mke wake. Anasema hivi, bahati yako Bibi Hadija akarejea nyumbani, na alipoamka mtume alimwambia twende kwa Waraka ukamsimulie uliyoyaona aliyokufika. Wakaondoka mguu kwa mguu mpaka kwa huyo bwana mkubwa. Mtume akamhadisia yote hayo. Bwana Waraka akamwambia na kubashiria Muhammad, huo ndio utume uliomwendea Nabii Musa na Nabii Isa na wengineo.
Okay.
Sasa huyu Waraka ni nani mpaka mbashirie Muhammad utume? Kuna Mungu hapa? Hatuoni Mungu hapa zaidi ya mke wake na mjomba mke wake ndio wanapanga dili hapa kumba baada ya utume Muhammad. Sasa kitabu kinasema hivi kwamba Muhammad ujue ndio kaanzisha Uislamu. Kinasema hivi, lakini ilipokuja siku hiyo Bwana Waraka alikuwa kesha kufa. Akawa Bibi Hadija ndiye mtu wa mwanzo kusilimu siku hiyo. Hakutanguliwa na mtu yeyote, la si Saidina Abubakari wala Sadiki wala mwingineo. Yeye Bibi Hadija ndiye Muislamu wa mwanzo ulimwenguni, ndiye mfunguzi aliyefungua mlango kwa mguu wa heri, akachomoza kwa kipaji cha heri, akadhiri kwa uso wa heri, heri juu ya heri, heri juu ya heri. Wewe naomba pia simulizi usome mwenyewe hapa, uenda wakasema wasomaji, watazamaji, mimi nachomekea maneno.
Lakini ilipokuja siku hiyo Bwana Waraga alikuwa kesha kufa. Akawa Bibi Khadija ndiye mtu wa mwanzo kusilimu siku hiyo. Hakutanguliwa na mtu yoyote, la si Saidina Abubakarinsi Sadiq wala mwingineo. Yeye Bibi Khadija ndiye Muislamu wa mwanzo ulimwenguni, ndiye mfunguzi aliyefungua mlango ulimwenguni.
Muislamu wa mwanzo wapi? Ndiye Muislamu wa mwanzo wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Ndiye mfunguzi aliyefungua mlango kwa mguu wa heri, akachomoza kwa kipaji cha heri, akadhihiri kwa uso wa heri, heri juu ya heri juu ya heri.
Unaona kitu hicho?
Okay.
Kwa Muislamu wa kwanza ni nani? Ulimwenguni nani? Muhammad. Ushahidi wa pili huu. Ngoja niweke ushahidi wa tatu kwamba Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu, hakuna mtume wala nabii aliyekuwa ni Muislamu.
Sawa.
Kitabu hiki
Sasa hapo tunasoma vitabu vya kina Abdul Farisi, wanazuoni wakuu wa Kiislamu.
wanazuoni wakubwa wa Kiislamu.
Lakini tunaenda kusoma vile vitabu ambao, kwa sababu huyo sio kama haya maneno anayabuni, anasoma hadithi, anasoma na mwenyewe ana vyanzo anavyovisoma. Amesoma kitabu kwamba kinachomuonyesha kwamba manabii wa kale walikuwa ni Waislamu, akiwemo Yesu, manake Yesu alikuwepo kabla ya Khadija, akiwemo Musa, Musa alikuwemo kabla ya Khadija, akiwemo Nuhu, akiwemo Ibrahim, akiwemo Adamu, kwamba walikuwa Waislamu. Alafu anakuja anaandika hivyo. Sasa tunamwamini yeye huyu ambaye amesoma kule, au tukiamini kile kitabu cha mwanzo ambako ametoa hayo maarifa?
Nani anasema alifaa kwamba alikuwa ni Muislamu?
Si Qur'ani inasema hivyo. Alafu yeye kwenye kitabu chake ambacho amesoma labda kutoka kwenye hadithi hicho wakeze na Mtume, anasema kwamba Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija. Inatakiwa tumwamini nani?
Yani manake hao wanajua, ndio maana wanaandika kwamba Uislamu anaoongea Muhammad sio, najua kujenga uongo ni kazi rahisi. Issue ni kuutetea.
Okay.
Lazima ujichanganye tu. Ndio maana mahakamani nakwambia hivi, usije ukapeleka ushahidi wa uongo utakwama.
Okay.
Sasa Muhammad anadai hilo jambo kwamba Uislamu wa kwanza alikuwa ni Uislamu ulikuwepo toka kipindi cha nani?
Bi cha manabii wa kale.
Cha manabii. Lakini wanapokuja wanazuoni wa Kiislamu wanaojua ukweli wanasema hapana, hii imechomekewa.
Sasa kuna uwezekano kweli Abdul Farisi awe anajua ukweli kuliko Mtume Muhammad ambaye ndo tunasema ameanzisha dini?
Anaujua ndio. Ujua ukweli anaujua kwa sababu mafundisho ya Uislamu tofauti na mafundisho ya manabii ambayo tumeona toka mwanzo. Huo ukweli hata Waislamu wa kawaida wanaujua. Yes, kwamba hujui. Lakini ili mradi tu ionekane Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu, lazima waichomekee kwenye Biblia. Wa ukweli wanaujua kwamba mwanzilishi na muasisi wa Uislamu ni Muhammad.
Okay.
Wanajua ukweli. Kitabu hiki hapa kurasa wa 16 nikisome kutangaza maya ya Uislamu wa mwanzo, Uislamu wa mwanzo kabisa kupata utume.
Sawa. Hicho ni kitabu cha nani tena?
Hicho cha Sheikh Abdallah Swaleh Farisi kimeeleza Uislamu sema hivi, hiki hapa Uislamu wa awali kabisa.
Okay. Okay, uko title Maisha ya Nabii Muhammad.
Hiki hapa
Okay, sawa.
kinasema Uislamu wa awali kabisa. Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume aliwazaa kwa waume wawili wa mwanzo. Khadija ndiye Muislamu wa kwanza mwanamke.
Okay.
Lakini aliposilimu mama yao nao walikuwa wamesilimu. Anasema wa pili ni Saidina Ali. Huyu ndiye Muislamu wa nini? Wa pili. Na anasema usiku ule aliwauliza hii Saidina Ali bin Abi Talib na bin Abdul Muttalib alikuwa akilelewa na Mtume. Ni Muislamu wa pili huyu. Alipomwona Mtume na Bibi Khadija usiku ule wanafanya mpya, aliwauliza, alipoona wanafanya mpya ibada mpya, aliwauliza hii ni ibada gani?
Okay.
Mtume akamfahamisha na akamwambia hiyo siri asitoe nje. Huyu mtoto amesilimu Saidina Ali, anaona wanafanya ibada mpya, anauliza hii ni ibada gani?
Okay.
Maana haipo, ndio ibada ya kwanza inafanyika Kiislamu. Huyu anashangaa hii ibada, mbona ibada mpya? Muhammad akasema usitoe nje siri, kaa kimya, kausha.
Okay.
Kwa Muhammad ndiye muasisi wa Uislamu. Kwa hiyo hii aya kwenye Qur'ani kwamba mtume alikuwa ni Waislamu, walikuwa ni Muislamu kutoka Adamu, ni habari za uongo. Muhammad ndiye mwanzilishi, ndiye aliyeweka sheria na kanuni za Uislamu na mafundisho mbalimbali ya Uislamu. Sasa kwa mfano, Muhammad amefundisha kitu hiki kwenye Uislamu. Sasa niambie, nani nabii au mtume aliyefundisha kitu hiki? Yeye ndiye aliyefanya vitu hivi akaviishi, na yeye ndiye aliyeviasisi Muhammad. Kitabu hiki cha hadithi kinaeleza, hebu tuone ukurasa ule wa 17 kinaeleza nini? Hiki hapa kitabu kinaitwa Sifa Bainifu za Bwana Mtukufu Mtume wetu Muhammad. Hiki hapa mlango Mlango yaliyokuja katika kupaka wanja kwa Rasuli.
Okay.
Ibn Abbas amesimulia Rasul amesema, pakeni wanja wa ithimidi, wanja manga, kwani hiyo ithimidi huyapa nguvu macho na huotesha kope. Na akasema Ibn Abbas kuwa Rasul alikuwa na kichupa cha wanja akipaka wanja kutokana na kichupa hicho kila siku mara tatu katika jicho la kulia na mara tatu katika jicho la kushoto. Ibn Abbas amesimulia Rasul akijipaka wanja wa ithimidi mara tatu kabla hajalala katika kila jicho. Umeona kitu hicho?
Ndio.
Sasa inakuja Muhammad anafundisha kwamba Waislamu wapake wanja kwenye macho.
Ndio.
Na mwenyewe alikuwa anapaka wanja.
Okay.
Sasa kama Uislamu ulikuwepo na manabii wote walikuwa ni Waislamu, unaweza kunipa ushahidi kwenye maandiko kwamba walipaka wanja? Hata piga mahesabu, mwanaume anapaka wanja wa Kiarabu kafungia nywele kazibana nyuma na kapaka wanja. Anayeti wanja unaotesha kope na macho yaone vizuri. Hii toka ini wanja ukaotesha kope. Kope mtu anazaliwa nazo. Kwa ndio maana kuna Uislamu na kuna sehemu nimesahau hadithi ilipo kwenye kitabu hiki, anasema kupaka ina. Mtume alikuwa anapaka ina na kupaka wanja.
Okay.
Sasa anaweza katuambia kwamba kuna mtume au nabii yote aliye kupaka wanja au kupaka ina? Kwenye ola kala kina Musa kina Ibrahimu, ili ionekane kwamba Uislamu ulikuwepo kabla ya hapo.
Wao wanavyodai kwamba Uislamu unafundisha mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, wakati Ukristo, yani tuseme vile tunavyosema kuhusiana na manabii, wale walikuwa wanafundisha tu labda njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu fanya hivi, lakini mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu unafundishwa na Uislamu. Ule nini nini usile, uishi vipi, ulale vipi, uingie vipi chooni, utoke vipi chooni, ulale, yani uingie vipi chumbani kwako, utoke vipi, wao, yani mfumo wote wa maisha umefundishwa na Uislamu.
Hayo ni madai ambayo ni ya kitoto kimsingi. Unapodai mfumo wa maisha wote una maana gani? Ina maana wale ambao hakuna Uislamu kabisa kwenye nchi hizo hawajui namna ya kula kupika. Hivi ni vitu ambavyo havina mashiko. Na ndio maana nikasema ndio Uislamu wanaupigia debe sana na kulemba mpaka uongo unazidi ili uonekane ni dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba mfumo mzima wa maisha si kweli. Mfumo mzima wa maisha ni Mungu aliyeuweka. Aliumba vyakula, akawapa watu akili wanapika, watengeneze sufuria, wafanye vitu vingine vingi. Toka wakati huo na mpaka leo kuna nchi ambazo hawajui Uislamu ni kitu gani kabisa, lakini wanaendelea na maisha hayo toka kabla ya Muhammad. Sasa hivi ni madai ya uongo ambayo hayana kichwa wala miguu, kwamba ili mradi kulemba Uislamu uonekane ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kweli. Sasa ukisoma kitabu hicho pia kinaeleza Muhammad alivyozaliwa. Kija ule mlango wa 3 na wa 4 kinaeleza Muhammad kwamba alivyozaliwa. Kinasema hivi, Muhammad alipozaliwa wakawajuvia majini. Kitabu hiki hapa cha tafsiri ya Maulidi Barzanji na Kaza na Tenzi.
Tafsiri ya Maulidi Barzanji kwa tenzi na kasda.
Kinaelezea jinsi Muhammad ambavyo kabla kuzaliwa kwamba alitabiriwa. Ni kitabu cha mashairi wanakiimba wakati wa Maulidi ya Mtume. Maulidi manake ni birthday ya Muhammad.
Okay.
Anasema hivi, wakatamka wanyama wa Makureshi wema, Kiarabu lugha njema, kwa mimba kuchukuliwa. Wakafurahi yakini wanyama wa misituni na wale wa baharini, mashariki karibia. Viumbe wakajinywea glasi zenye vinywewa vya furaha vyema pia huku akifurahi. Wakawajuvya majini wanadamu ya kukaribia zamani za kuja kwake nabia. Unaona?
Yeah.
Anataka kusema hivi, zikawa bishara njema za majini wakisema, kazaliwa kipenzi mwema, furahi na pasia. Yaani kitendo cha Muhammad kuzaliwa, majini alifanya sherehe na shangwe. Majini ni mapepo, majini mashetani. Biblia inasema kila mahali walipomuona Yesu majini walimkimbia, wakapiga kelele, tuna nini nawe? Umekuja kutuhukumu kabla ya Mola wetu. Lakini Muhammad wanafanya sherehe majini kuzaliwa kwa Muhammad. Jiulize hapo, kuna nini? Lakini kwa nakwambia point yangu ni hivi, nimalizie kwa kusema waliompa Muhammad utume ni Hadija na Waraga. Ni kweli 479 Qur'ani.
477 Qur'ani.
79, 479.
479 Qur'ani. Sawa. Anensa.
479 Qur'ani. 479 Qur'ani.
Inasema jema lililokufika limetokana na Mwenyezi Mungu, na ovu lililokusibu linatoka nafsini mwako, linatokana na nafsi yako. Nasi tumekutuma kwa watu uwe mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Haya, umeelewaje hilo andiko? Bwana simulizi.
Jema lililokufika limetokana na Mwenyezi Mungu.
Kuna hayo ongea hapo.
Okay. Au nipe Qur'ani nisome hiyo.
Anamwambia Muhammad, soma Qur'ani moja kwa moja hii hapa.
Ndio.
Yamechanika, lakini Qur'ani ambayo ni hard copy.
Okay.
Na simulizi kasoma kama kavurugwa elewi, akaona kuna kitu kwa kimaki hapo.
Okay.
Kasema ni huko kwenye simu au kwenye nisome hard copy kabisa, labda tofauti mambo haya.
Sawa.
Soma
4 79.
na 9. Sura ya 4 aya 79. Maana umesoma huko kuna kitu umekimaki imekustua kidogo.
79 anasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Wewe umeelewaje andiko hilo?
Kwamba mtu ndio
Kuna mtu anasimulia hapo. Na sisi anaambiwa Muhammad, wewe uliokufikia umetoka nafsini mwako. Au ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Muhammad kama anaambiwa Muhammad hapa. Na wewe uliokufikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi. Nasi ni na sisi hiyo.
Nasi tumekupeleka kwa watu ndio
Ni wingi tumeweka kwa watu kuwa nani?
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Sasa Mungu ni shahidi, ni mtendaji, ni mtazamaji.
Sawa.
Shahidi ni mtendaji, mtazamaji. Mmesasimulizi.
Hapana,
Shahidi ni mtendaji, mtazamaji.
yeye anakuwa mtazamaji, anakuwa ameshuhudia kitu kilichofanyika.
Sasa kuna waliompeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu naona simulizi anaangalia mara mbili mbili, yani kama amini macho yake. Huo ndio ukweli wenyewe.
Natamani nisome ufafanuzi.
Hiyo ndio maana yani mwenyewe umechanganywa, akasema ala, inaonekana kuna waliomba Muhammad utume, Mungu akiwa ni shahidi. Haina ufafanuzi, imeishia hapo.
Okay.
Atafafanua nini wakati kwa hivyo? Na sisi, unasema nasi ni wengi, na sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiki shahidi mwingine. Maana yake ukisoma ile Mithali 15:30 30:15 inasema macho ya Bwana hapo kila mahali yakimwangalia mtu mwema na mtu muovu.
Ndio.
Maana yake kuna waliompeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu akiwa ni shahidi. Ni nani hao? Tumesoma kwenye vitabu hapa, ni Waraka na nani? Na Hadija mke wake. Maana wa kwanza kumuingizia moyoni mawazo ya Muhammad kuwa mtume alikuwa ni mke wake Waraka. Alikuwa ni mke wake Hadija. Ndio ambaye alikuwa ni mpwa wa Waraka. Ndio wa kwanza kumwambia uwe ni utume. Muhammad mawazo alikuwa hana. Wa pili aliyejalizia pale alikuwa ni Waraka ambaye alienda kuteta na mpwa wake Hadija. Alipoteta wakayaongea maneno, akamwambia kamuite mtume. Alipokuja yeye ni wa pili kumwambia bwana wewe ni mtume. Wa kwanza ni mke wake Hadija, wa pili ni nani? Ni Waraka. Sasa hao ndio waliompeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu akiwa shahidi. Mungu ahusika utume wa Muhammad. Ndio maana hamna andiko wala aya yoyote kwenye Qur'ani eti Allah aseme mimi Allah nimekuchagua nimekupeleka wewe mtume. Hakuna.
Mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu. Okay.
Mwenyezi Mungu ahusiki na utume wa Muhammad. Moja kwa moja waliompeleka Muhammad kuwa mtume ni Waraka na Hadija. Ila ukienda kwenye Uislamu na wale walimu wa Kiislamu watalemba, watatumia lugha nyepesi, sauti nyororo, unajua hapa mwenye, yani watafuta namna ya kusahihisha na kupakapaka mafuta ionekane kwamba hapana. Na sisi tumekupeleka kwa watu na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hapo Mungu hahusiki, yeye ni mtazamaji, ni shahidi tu. Kuna kundi na sisi tumekupeleka kwa watu. Ukimuuliza labda Shafii au shehe yote mnaanza kulemba, unajua ngoja waelewe kisa waelewi hawa. Hebu nikwambie, unajua kisa hiki haifanya anatoa maelezo marefu ili kupoteza lengo, lakini andiko iko wazi, iko very clear. Maana mwenyewe umesoma hapo kidogo, simulizi imekuchanganya, unasema ah, hebu nisome ufafanuzi. Ukaangalia kwa simu labda mimi siamini, eti kwenye hard copy, lakini iko vile vile. Maana kuna kitu umekipata hapo kwamba waliompeleka Muhammad kuwa mtume ni mke wake Hadija na Waraka.
Okay.
Mwenyezi Mungu hahusiki. Kwa kimsingi ni kwamba watu wote tunawapenda, tunapenda Waislamu. Hatuna chuki na Waislamu hata kidogo. Tunajua tu shetani kawadanganya, wameenda kwa Muhammad. Wito wetu njoni kwa Yesu. Nafasi bado ingalipo, uzima upo. Manabii wote hakuna aliyekuwa ni Muislamu. Manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo. Kwa lugha nyepesi walikuwa ni Wakristo, ila zama zile za Agano la Kale hawakuitwa Wakristo. Ili neno Wakristo walikuja kuitwa wafuasi wa Kristo na manabii wa kipindi hiki cha Kristo baada ya kuwa Kristo ameshakuja katika mwili. Lakini zama hizo walikuwa wanaitwa watakatifu, wanaitwa watu wa Mungu, wanaitwa wacha Mungu. Kwa dini yao, kwa maana ya njia yao ilikuwa ni Kristo, ilikuwa ni Yesu. Maana dini ni njia. Kwa njia yako kwenda kwa Mungu ilikuwa ni Yesu. Kwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki. Mimi naitwa mchungaji Medad Kyabashasa. Namba zangu za simu ya WhatsApp ni 0788 50 86 0788 50 81 24, 0788 50 81 24. Namba yangu ya Tigo au Mixx Yas ni 0718 86 44 65, 0718 86 44 65. Namba yangu ya Airtel ni 0625 52 36 01, yaani 0625 52 36 01. Namba yangu ya Voda ni 0769 97 69 67. Mungu akubariki. Kwa swali lolote lile unaweza kunipigia simu ukauliza au shauri nami nikakuelekeza. Mungu akubariki sana.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.